Kwa sababu ya maisha yako. Kuna watu wanakesha kwenye mizimu, kwenye matambiko, wengine wanakutolea sadaka kwa sababu yako wewe. Amini hivyo ulivyo, kuna watu wanateseka. Inawezekana wewe unajiona bado kuna mahali hujafika, lakini hivyo ulivyo, hapo ulipo, neema ulionayo, kuna watu wengine wanateseka. Hawalali kwa ajili yako, wanakesha kwa ajili yako, lakini wewe unajikatia tamaa, unaona kana kwamba Mungu hayupo. Mungu yupo, na Mungu anafanya, na Mungu anatenda. Waendelea kumtumainia Mungu, usichoke kuomba, usichoke kupiga goti kumlilia Mungu, usichoke, usikate tamaa. Kuna klipu niliona baba alikuwa anawafundisha, anasema mnakata tamaa. Unakuta kuna mtu anasema nimefunga sana, nimeomba sana, nilifunga mpaka siku 3 kavu. Usikate tamaa, waendelea kuomba mpaka kieleweke. Endelea kung'ang'ana na huyu Yesu mpaka kieleweke. Inawezekana isiwe kwako lakini ikawa kwenye kizazi chako. Inawezekana isiwe kwako lakini ikawa kwa watoto wako. Inawezekana isiwe kwako lakini ikawa kwa wajukuu wako. Inawezekana sasa unaona kama unatupa, kama unapoteza. Lakini mimi ninachoamini, inatakiwa mtu mmoja tu ajitoe sadaka kwa ajili ya wengine. Yesu alijitoa sadaka kwa ajili yangu mimi na wewe. Na mimi nataka wewe ukajitoe sadaka kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ukoo wako. Inawezekana kwa sababu ya maombi yako kuna ndugu zako wako hai mpaka leo. Inawezekana kwa sababu ya maombi yako mwaka huu tunaenda kuvuka kwa kishindo na kumaliza kwa kishindo pasipo kusikia msiba. Ni kwa sababu ya maombi yako. Usikate tamaa.
Amina.
Endelea kumtumainia Mungu.
Amen.
Endelea kumngoja Mungu.
Amen.
Tunaambiwa Ayubu, Mungu alimruhusu shetani aweze kumfanya kitu chochote kile anachotaka kwa Ayubu. Mungu alisema mfanye vyovyote unavyotaka, mjaribu vyovyote unavyotaka. Ni kweli, lakini Mungu akamwambia roho yake usisubutu kuigusa. Ni kweli watoto wa Ayubu walikufa. Ni kweli Ayubu alipoteza kila kitu. Ni kweli Ayubu alipoteza mali zote. Ni kweli Ayubu mpaka mke wake akawa anamwambia, hebu mkufuru huyo Mungu unayemtumainia. Inawezekana kuna watu wanakucheka kwa sababu ya huyo Yesu unayemtumikia. Wewe usiangalie wao wanaongea nini.
Yes.
Inawezekana wengine ni ndugu zako, inawezekana wengine ni watu wako wa karibu, inawezekana ni mama yako, ni baba yako, inawezekana ni watoto wako, lakini hawana mbingu ya kukupeleka.
Amina.
Hata siku utakapokufa hawatabaki na wewe makaburini, utabaki peke yako.
Amina.
Na hiyo siku utahukumiwa ukiwa peke yako.
Amen.
Mungu akamwambia shetani, mjaribu Ayubu, fanya chochote kwa Ayubu. Mimi namwamini Ayubu na ninajivunia Ayubu, lakini roho yake tu usiichukue.
Amen.
Inawezekana hata wewe ni kweli unalia, ni kweli unateseka, ni kweli magumu kwako hayaishi, ni kweli kila siku afadhali ya jana. Mungu amewaacha watesi wako waweze kufanya mambo yote hayo, lakini bado hajawaruhusu roho yako waweze kuichukua.
Amina.
Ni kweli utateseka, ni kweli utapita, ni kweli utalia, ni kweli utaumia, lakini roho yako, nafsi yako hawawezi wakaichukua.
Ndiyo. Amina.
Mpaka Mungu ye mwenyewe pale atakaporuhusu. Amini ya kwamba Mungu anakupenda. Amini ya kwamba uko madhabahu sahihi. Haujapotea njia, haujakosea mlango, uko mahali sahihi, uko mahali penye usalama. Lakini tunaambiwa Ayubu siku ilipofika alirejeshewa kila kitu.
Amen.
Muda mwingine majaribu yanakuja kwako ili Mungu aone kipimo chako cha uvumilivu na ustamilivu.
Amina.
Na mimi ninachojua, majaribu, mapito na magumu yanatujenga na kutufanya tuzidi kuwa imara.
Amen.
Pale unapopitia magumu, unapokutana na ugumu, halafu Mungu akafanya, halafu Mungu akatenda, imani yako inazidi kuwa kubwa kwa Mungu.
Amina.
Haijalishi unapitia nini, pambana, endelea kumwomba Mungu, usichoke kumwomba Mungu.
Ndiyo.
Funga, muombe Mungu, mlilie Mungu, acha kuwalilia wanadamu, hawana msaada na maisha yako. Acha kumlilia rafiki yako, acha kumlilia shoga yako. Njoo madhabahuni kwa Mungu, piga goti, muombe Mungu. Mungu anasema njooni tusemezane. Utasemezana wapi na Mungu? Utaongea wapi na Mungu? Wakati njia pekee ya kuongea na Mungu ni maombi. Hautaongea na Mungu mahali popote pale isipokuwa kwa njia ya maombi.
Amen.
Tusiwe wavivu kuomba. Endeleeni kuomba, msikate tamaa, watu wa Makambako. Nilipofika mahali hapa nikastaajabu sana kitu nilichokutana nacho, nikasema kwa hakika Maundi ameweza. Alikuwa anasema madhabahu ya Dana ya kwetu itakuwa hivyo hivyo. Umeweza mama, yaani mmeweza kwa uchache wenu mlionao, na kitu mlichokifanya ni kikubwa mno, ni kikubwa sana. Japo unaona kama unatupa, kama unapoteza, inawezekana sasa usione faida, lakini kuna siku na saa inakuja unakuta pesa ulionayo haina msaada na wewe, mali ulizonazo hazina msaada na wewe, halafu unamhitaji Mungu. Utamlilia Mungu, nikumbuke nilifanya hiki na hiki mbele zako. Mungu endelea kunikumbuka na kunitazama. Mungu endelea kunipa umri mrefu na maisha marefu kwa ajili ya kufanya kazi yako. Kwa nini Mungu asikupe uhai? Kwa nini Mungu asikupe pumzi? Haupotezi. Kujitoa ni hazina yako ya kesho.
Amen.
Sadaka zako zinasaidia watu wengi, zinaponya watu wengi, pasipo wewe mwenyewe kujua wala kuelewa, pasipo hata ndugu zako kujua wala kuelewa.
Amina. Amina.
Wao wanadunda, wanaendelea kuishi, wanajua kwa sababu ya uweza wao, lakini kumbe kuna mtu aliyeamua kujitoa sadaka kwa ajili ya familia yote, kwa ajili ya ukoo wote.
Amen.
Kwa kweli Mungu awabariki sana.